اللهم اجعله فداء له من النار، اللهم اجعله فكاكا له من النار ومن عذاب القبر.
Hitma hiyo ya kumwombea marehemu Dr. Mwinyihaji Makame Mwadini imefanyika katika msikiti mkuu wa Ijumaa wa Bweleo na kuongozwa na Sheikh Musa Ali Kirobo. Katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Khalid Ali Mfaume, amwasihi waumini na wananchi waliojumuika katika dua hiyo kutaja mema ya maiti zao, ambapo alimweleza marehemu Dr. Mwinyihaji Makame wakati wa uhai wake alikuwa ni mtu mtaratibu, mwenye kuheshimu kila mmoja, muungwana na ni mwenye kusikiliza haja za watu.
Dhkuru mahasina mautakum. Mtume anatuambia tajeni mema ya maiti zenu, wakufu an masawihi, na jizuieni kutaja mabaya yake. Mzee wetu huyu sasa ameshakutana na yale aliyoyatenda mwenyewe, kisha yaona. Wakati roho inatoka mja anaoneshwa kwamba pahala pako ni hapa, ameshakutana nayo. Yale mazuri yote tunayoyajua kwa mzee wetu huyu tuyataje na tuyahadithie hasa. Na sisi tunaamini kwamba Dr. Mwinyihaji Makame ni katika watu wema, na Mwenyezi Mungu amthibitishe katika hao, kwani mzee mtaratibu, mzee mwenye kuheshimu kila mmoja, ni mtu muungwana kabisa, anakusikiliza na mengine mengi mnayoyajua yazungumzeni ya Dr. Mwinyihaji Makame, yazungumzeni. Lakini baya lake lolote mnalolijua jizuieni kutaja, msitaje aibu za maiti.
Kwa upande wa familia, Sheikh Ibni Ahmed Haji alitoa shukrani kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kujumuika nao katika kumwombea mzee wao dua, huku akisisitiza shukurani za dhati kwa serikali na Chama cha Mapinduzi kwa kuwa karibu na familia hiyo tokea msiba huo ulipotokea.
Hatuna budi kutoa shukurani zetu za dhati kwenu nyinyi viongozi wetu, lakini kwa serikali yote kwa ujumla. Allah awalipe kheri na walinde na kila la shari. Kwa kweli tumefarijika sana uwepo wenu, tumefarijika sana na mashirikiano ambayo mmetupa wanafamilia pamoja na watu wa Bweleo sote.
Akitoa salamu za pole, Dr. Mwinyi aliwataka wanafamilia kuendelea kuwa na subra juu ya msiba huo ambao amesema umwagusa wengi akiwemo yeye binafsi.
Kwa mkono wa pole kwenu nyote mliopata msiba huu. Binafsi mimi marehemu alikuwa mwenzangu wa karibu, kwa hivyo msiba wetu sote, lakini sote njia yetu ndo hiyo hiyo. Kwa hivyo inapotokea mitihani kama hii, basi hatuna budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na kilichobakia kwetu sisi ni kumwombea dua mwenzetu aliyotangulia na kumwomba Mwenyezi Mungu na sisi atupe mwisho mwema. Kwa hivyo nikupeni pole sana, Mwenyezi Mungu akupeni subira katika kipindi hichi, na inshallah tuendelee kumwombea mwenzetu aliyotangulia.
Sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Nikiripoti ni mimi Hamid Omar, ZBC.